Bwana, ni dakika 90 ambazo zimetamatika pale jijini Mwanza ambapo nusu fainali ya Azam Federation Cup imekwenda kupigwa kati ya Simba dhidi ya Yanga, na tayari ameonekana mbabe ni nani ndani ya msimu huu. Yanga amekuwa mbabe kwa Simba Sport Club. Ngoja nipige story hapa na wanangu kutoka hapa makao makuu ya nchi na serikali jijini Dodoma. Niko na shabiki wa Yanga hapa, yeye kwa muonekano tu anaashiria dhahiri kwamba yeye ni shabiki wa Yanga. Hebu tuambie kwanza brother, unaitwa nani?
Naitwa Eliki Mtono.
Yes. Mmecheza hatua ya fainali msimu uliopita, Simba wakiwaondosha pale Kigoma. Msimu huu katika hatua ya nusu fainali jijini Mwanza. Nini siri kubwa kwanza kwako kama shabiki ambaye ilikupa imani kubwa ya kuwa na matumaini ya kuvaa tu jezi kuamini kwamba unakwenda kupata matokeo?
Yeah, ni kweli kikosi cha Yanga mwaka huu kipo vizuri na kilikuwa kimejipanga kwa sababu kuchukua ubingwa, so mpaka sasa hivi tunaongoza ligi. Leo tumeshinda FA na tunachoshukuru mpaka leo tutatengeneza historia kubwa kwa sababu tutachukua ligi ya NBC, tutachukua FA, zeni hatujapoteza mchezo hata mmoja kwenye ligi ya Tanzania bara.
Bado kuna nusu fainali nyingine ambayo kesho inakwenda kupigwa pale kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union. Matumaini yako ni yapi mpaka unachukulia kwamba tayari FA umeichukua?
Kulingana na kikosi ambacho nilichonacho kwa sasa hivi, ninakuwa na uwezo na nakuwa na imani tosha kabisa kwamba nitafika fainali na nitacheza FA fainali na nitashinda fainali. Uwezo ninao.
Okay, sawa. Uwezo ninao wa kuchukua hatua ya fainali, kufika hatua ya fainali na kuchukua ubingwa wa Azam Federation Cup. Niko na mwamba hapa na yeye katokelezea vizuri ndani ya uzi wa wananchi. Hem, tuambie brother, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Sudi Saidi.
Hem, tuambie kwanza furaha ulionayo leo kumfunga mnyama mkali.
Tunafurahi sana kwa sababu kwanza tuna kikosi bora na tunajiamini. Kwa hiyo yote ni matokeo, tumejipanga na matokeo ndio yameonyesha kwamba sisi tuko vizuri.
Sawa, msimu uliopita ulipoteza kwenye hatua ya fainali kwa bao moja pale Kigoma. Msimu huu namna gani unaweza ukazungumza wewe kama shabiki, kikosi chako kimeimarika hasa kwenye eneo gani?
Sisi tuna kikosi kizuri, kuanzia mabeki, mawinga na washambuliaji pia kama unavyoona. Umeona.
Okay, sawa. Hayo ni maoni tu ya wadau wa soka hapa Dodoma, ni mashabiki wa klabu ya Yanga wamezungumza mengi. Bado natafuta wanamichezo wenzangu niweze kupiga nao story. Blaza, mbona unaniangalia kwa kunipiga mikwala hivi? Hebu niambie kwanza, blaza anaitwa nani?
Kati ya Mbogoni.
Niambie, ni shabiki wa upande gani, Yanga au Simba?
Simba.
Wewe ni Simba. Niambie sasa kwanza, matokeo haya wewe umeyapokeaje?
Matokeo kama unavyoona tumekubali.
Tatizo msimu huu lipo wapi kwenye kikosi chako cha Simba? Kwa sababu tumeona kwenye ligi tayari haupo kabisa kwenye ushindani na FA tayari umeshaipoteza. Nini tatizo kubwa hasa kwenye kikosi chako?
Ni mchezo tu, ni matokeo. Tumejipanga lakini tunakubali matokeo, lakini tulikuwa tuko vizuri. Kama unavyoona ni mchezo tu.
Okay, sawa. Amesema ni mchezo tu ambao umeweza kutokea na yeye amekubali matokeo, anaendelea kujipanga hasa kwa msimu ujao. Tunaendelea kupiga story, tuko maeneo ya Royal hapa, tunapiga story za hapa na pale, wadau mbalimbali wa soka. Niko na mzee wangu hapa, ngoja nizungumze naye kidogo. Ananiambia tu bye bye kwa sababu na vibe alilonalo la ushindi. Ama mzee, umeumia kwa matokeo haya? Bwana, matokeo yamewaumiza wengi na wengi wamefurahi. Kubwa yote kwa yote ni kuambie tu mtazamaji wa FGA TV, ni mechi ya nusu fainali, mechi ya dabi mara nne mfululizo ndani ya msimu huu kati ya Yanga dhidi ya Simba. Mechi ya mwisho imepigwa pale jijini Mwanza, Rock City, ambako tumeshuhudia mbugi kubwa, mbugi ya maana, mbugi ambayo imemaliza msimu kwa Yanga kupata matokeo mazuri kwao. Nikwambie tu nusu fainali nyingine ni kesho kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union. Nani kumfuata Yanga kwenye hatua ya fainali? Endelea kuwa pamoja na sisi na tutakuwepo pale jijini Arusha kukuletea matangazo mubashara na interview za kutosha za kuelekea fainali hii ya Azam Federation Cup. Ciao.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.